هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na maisha ya furaha na darsi ya leo mawaidha na mafundisho na katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inibaki siku kidogo tuiage mwaka wa 1445 na tuanze tuingie insha Allah kwa mwaka mpya wa mwaka wa sana alhijria, mwaka 1446. Allah ijalie mwaka wa kheri na salam na mapenzi na hidaya na taufiq na baraka na riziki na nusra na aman kwa Waislamu wote ya Rabbal Alamin, na wafarijie wenzetu wale wako katika vita na dhiki. Allah wafarijie wote ya Rabbal Alamin, na atujalie maisha mazuri na kheri na salam, na ajalie umri yetu ile inakuja kheri na baraka kushinda umri yetu ile ilipita. Tunaanza kwanza maana nini alhijra, neno la alhijra. Alhijra kwa lugha ya Waarabu, yani kwa Kiarabu maana yake almufaraka. Almufaraka yani kuhama au kuacha, inakuwa ya kwa mwili au kwa moyo au kwa ulimi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wahjuruhunna fil madaji', yani unahama katika pahali ya kulala, na hii inakuwa katika mwili. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya Rab, innu watu wangu wanichukua hii Qurani waniwacha, wanihama. Na hapa katika hii aya inakuwa kwa ulimi au kwa moyo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam warrijza fahjur. Rijz maana yake masanamu, na pia wanisema kila kitendo kibaya au kila ukhabithi katika akhlaq. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiwe unafata au unakuwa akhlaq zako kama hawa wa ushirikino wale wanatumia masanamu na wanaabudu haya masanamu. Na Razi kasema rijz yani maana nyingi, maana yake pia al-adhab, لأن Allah subhanahu wa ta'ala anasema la in kashafta anna ar-rijza, ay ukitoa adhab. Na pia wanisema innu hii kaid ya shaitan, ukhabithi wa shetani, laano kuifata huu ukhabithi wa shetani itakufanyia adhab na itakusababisha aladhab. Na inaitwa masanamu rijz kwa sababu inasababisha aladhab mtu akiabudu. Na rijz katika hii aya warijza fahjur, yani Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hama kwa vitu kwa mwili wako na ulimi wako na moyo wako kwa vile vitu vinakuletea adhab. Na babake Ibrahim alayhi salam alimwambia Sayyidina Ibrahim wahjurni maliya. Wahjurni maliya yani nitakukata na nitakuwa mbali na nitahama kwako miaka na miaka mirefu. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wahjurhum hajran jamila, yani hama na wakati bila kutukana au bila kufanya vitendo vibaya, uwe mbali nao na wakati, lakini bila kufanya ukhabithi au ufanye kama vile vitendo vyao vibaya, na ulipe kisasi. Kwa hiyo maana alhajr ile kuhama aina mbili: hijra kwa mwili, yani nihame pahali kwa pahali au nchi kwa nchi, Na pia nihame katika nchi ya ukafiri ila nchi ya Uislamu kwa sababu naogopa fitna au naogopa niwache nisifanye dini yangu na ibada yangu, au nihame katika nchi ya dhulma na niende nchi ya inayo haki na adli. Na pia alhijra unaambiwa Allah haikubali ila iwe yake na ufanye kwake yeye. Subhanallah, kama amali yoyote unaifanya, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, amali yoyote unaifanya kwa nia. Subhanallah, na kila mtu ana amali yake anahesabiwa kwa ile nia kaifanya. Kisha akasema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule mtu kahama kwa sababu ya Rabbil alamin na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanat fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yani hijra yake inakuwa sawasawa kwa ila Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taib, na yule mtu kahama kwa sababu mwanamke anataka kumuoa au dunia, yani mali, biashara, anasema fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, hana thawabu. Hijra yake ile kuhama kwake, atahama kwa ile kitu alikuwa kikitaka cha dunia. Ndio hivi subhanallah, wale watu wanahama zamani kwa sababu ya kitu ya dunia walikuwa wanawaita ajri yake, yani thawabu yake kama muhajir Ummu Qais, yule mtu kahama kwa sababu ya Ummu Qais. Nani huyu? Huyu mwanaume kamposa mwanamke anaitwa Ummu Qais, lakini huyu mwanamke Ummu Qais alikuwa Muislamu, akakataa, akamwambia hivi, sikubali niolewe na wewe ila uhajir uje Almadina Munawara. Faye kaenda Almadina Munawara kwa sababu ya kumuoa huyu mwanamke, sio kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kwa sababu ya hijra lillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye kawa muhajir, kahama kwa sababu ya Ummu Qais. Ndio hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadith, fahijratu ila ma hajara ilay, yani ile kuhama kwa ile kitu alikihamia, bas hana thawabu katika akhira, wala Allah subhanahu wa ta'ala atampa thawabu yoyote. Na kitu cha kwanza, darsi na mafundisho ya mwanzo katika alhijra, tunajifundisha innamal a'malu binniyat, amali yako kwa nia ile unaifanya. Wacha nia yako ya kheri, wacha nia yako nzuri. Subhanallah, nia yako ya kheri ndo ufunguo wa kheri. Katika alhadith ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la hijra ba'da alfath walakin jihadun wa niyya, hamna hijra baada ya kufungua Makka, kwa sababu khalas hamna amani, hamna hofu. Kwa hiyo hamna hijra baada ya kufungua Makka, walakin jihad wa niyya. Jihad ndo jihadi sabilillah, na pia jihad ya moyo na nia. Tunajahid kwa sababu tufanye nia zetu ziwe nzuri na ziwe za kheri. Walladhina jahadu fina, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ukiweka nia ya kheri unakuwa ufunguo wa kila ya kheri na kila kitu kizuri duniani na akhera, na unakuwa mlango wa tawfiq na mlango wa rizq na mlango wa kheri kubwa sana. Na hii ibada ya nia, ibada hamna watu wengi wanaifanya kwa sababu haionekani, iko ndani ya moyo. Na almafrudh mu'min yoyote anaanza siku yake kwa nia nzuri na nia ya kheri. Nia ya kheri ufunguo wa riziki na baraka na kheri, na maneno mazuri. Neno la kheri inakuwa ufunguo wa moyo za watu, na nia inawacha amal ndogo inaifanya kubwa, na amal kubwa lakini ile nia khabitha inawacha ile amal yako inakuwa ndogo au haionekani au haisabiki. Kwa hiyo alhijra, kuhama, hijratan mbili, kuhama kwa mwili kama vile unahama nchi ila nchi, na kuhama kwa moyo na kuhama kwa ulimi. Lakini kuna kuhama wajib, hijra wajiba, hii namba mbili. Hijra wajiba hii mafrudh, fard, faridha kwa kila Muislamu, na hii Allah subhanahu wa ta'ala ndo anataka Tuhame kwake kwa ila ibadati Allah subhanahu wa ta'ala, wale tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na tuhame kwa hii dhiki ya dunia ila upana wa dunia na akhira, na tuhame katika shahwa na shubha ila nuru ya istiqama na taa, na tujalie hii hijra yetu kuhama ila Allah subhanahu wa ta'ala iwe yake subhana ikhlas, na tujalie tupate ile inaba, na tujalie tupate ridha ya biqadai
Na kumpenda subhanahu wa ta'ala. Alhijra pia inaingia kuhama kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi nihame niende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unaambiwa kwa mapenzi yake, kwa kumsikiliza, kwa kumfata sunna yake, na kuacha kila kitu kakukataza na kufata kila kitu kwa kwambia. Kwa hiyo hii inaitwa hijra ila Allahi wa rasuluhu, nihame kwa Rabbil Alamin na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii hijra ili mafrudh fardh kwa kila Muislamu talama roho yake iko katika mwili wake. Ndio hivi wanisema salihun, lillahi ala kulli qalb hijratan wa huma fardh lazim, hijra ila Allah bitawhid wa hijra ila rasulih. Yani maneno haya inna Allah subhanahu wa ta'ala kakuwekea kama amana uhame katika moyo wako kwake subhana, na kwake vipi? Yani bitawhid la ilaha illa Allah, na pia uhame kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumfuatilia sunna yake. Tayib, subhanallah, alhijra qabla alhijra ilikuwa alislam dhaif, baada alhijra ilikuwa alislam inayo khilafa. Kabla alhijra ilikuwa alislam inaanza kuonekana, baada alhijra ikawa iko. Kabla alhijra ilikuwa ndo kwanza dawa watu wanaingia ila dinillah. Baada alhijra ikawa kuna nchi. Kabla alhijra ilikuwa kuna ghurba, ilikuwa gharib alislam, kama mtu hajulikani. Baada alhijra ilikuwa inajulikana na inaonekana. Alhijra ndo kuzaliwa ya time ya Kiislamu. Waislamu kabla alhijra walikuwa hawajui ile vipi waweke ile time, vipi wataweka tarehe yao kwa chochote kikitokea. Walikuwa Maroman wana kaweka tarehe yao toka time ya Dhulqarnain, na Wafurs waniweka time yao kwa kila mfalme wa mwisho tarehe, na Wakristo waniweka tarehe yao kwa kuzaliwa Sayyidina Isa alayhi salam. Kisha tunaona Wayahudi wanarudi kwa irqi, yani wanarudi kwa mtu اللي huwa Sayyidina Yaqub alayhi salam, na Budha inarudi kwa mtu Budha, na Hindu wanarudi kwa ile pahali, na Wakristo wao waniweka tarehe yao kwa milad ya Sayyidina al-Masih alayhi salam. Lakini al-Islam ilivyokuja iliweka tarehe yake, hawajaweka kwa mtu, kwa hawa wote waniweka kwa watu. Al-Islam ilivyokuja iniweka kwa din, kwa risala. Subhanallah. Sayyidina Abu Bakr alivyoingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye kafa, kambusu uso wake sallallahu alaihi wasallam, akamwambia tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah. Tibta yani mzuri, na wewe uko hai na wewe unakufa ya Rasulullah. Lakini akamaliza ile amana na kubeba hii Islamu na kuendelea kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa yuko. Kwa hiyo risala, nikisema risala hii barua ya Kiislamu haifi. Ndio hivi ilivyokuwa ghazwa ya Uhud. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapanda jabali ya Uhud yeye na masahaba, akaja Abu Sufyan anapiga kelele anasema yuko Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema msimjibu. Akasema yuko mtoto wa Ibn Abi Quhafa, yani Sayyidina Abu Bakr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema msimjibu. Akasema Yuko Umar ibn al-Khattab, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema msimjibu. Kwa nini? Kwa sababu yeye anazungumzia watu, watu wanaweza kufa siku moja. Lakini Abu Sufyan alivyopeleka sauti yake juu akasema ulu Hubal, yani Hubal yule sanamu mkubwa yuko juu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapa sasa mjibuni. Wakasema tuseme nini ya Rasulullah? Akamwambia mwambieni, kwa sababu sasa hivi kaanza kuzungumzia nini? Kazungumzia risala, kazungumzia Islam. Sasa talama yeye kazungumzia Islam, Mtume akasema sasa mjibu. Fa akamwambia tuseme nini? Akasema sema Allah a'la wa ajal, Allah ndo a'la wa ajal. Kwa sababu sasa anaanza kuzungumzia nini? Anazungumzia din na anazungumzia risala. Darsi ya mwanzo katika alhijra nia, nilikwambia weka nia sawa sawa lillah. Darsi ya pili alwala. Alwala yani uaminifu wangu unakuwa kwa nani? Hal kwa ardhi? Ikiwa uaminifu wangu unakuwa kwa ardhi, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawacha Makka. Na ikiwa uaminifu wangu kwa ukabila, akiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapigana vita na Quraish, na Quraish ndo kabila yake. Na ikiwa uaminifu wangu kwa family, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haja toa radhi na kwa Abi Lahab ami yake, na awe mbali naye na kumkata, lakini uaminifu wangu almafrud uwe kwa Islam na kwa aqida na lillah azza wa jal. Hii ndo inakuwa ghali kushinda mchanga na damu. Ndo hivi darsi ya pili, uaminifu wangu unakuwa wapi? Wa nani? Nijiulize, hal lillah azza wa jal? Hal ya hii dini ni nusuru hii dini? Hal dini yangu ghali kwangu kushinda chochote? Nikiambiwa mathalan hii haram au hii halal, nasema mi nakuta wazee wangu wanafanya hivi na mi nafata. Kwa hiyo inakuwa uaminifu wako sio kwa dini, lakini kwa family, kwa baba, mama au nvoleleka. Hii mafrudh nitizame darsi ya pili, uaminifu wangu iko wapi na kwa nani? Subhanallah, Ibn Qayyim anasema maneno mazuri, anasema yule hana mwanzo uniungua, hata kuwa nayo mwisho unang'ara. Allah, yule hana, man lam takun lahu bidaya muhriqa lam takun lahu nihaya mushriqa, yani yule hana mwanzo uniungua, hata kuwa nayo mwisho unang'ara. Na ndo hivi unaona ikija rocket vipi inaanza kupanda ile rocket, utaona kwa sababu iwache ile jadhibia smako ya ardhi inakuwa inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto mpaka inaanza kupanda. Kwa hiyo almafrudh sisi bani Adam tuache kila kitu ile smaku ya family, smaku ya vitendo, smaku ya urithi, smaku ya kushindana na smaku ya ile inaniwacha siendi kwa hii dini, inakuwa inanishusha chini, inanishusha, inanishusha chini. Lakini nikiwacha vile vitu, nikiwacha vile vitendo, nikiwacha vitu tuni lelekanavyo wrong na haram na sio sawa, na sio kwa sababu ya kabila, sio kwa sababu ya family wanafanya hivi, sio kwa sababu navolelewa. Hii yote nikiwacha ismak, utaona unaenda kwa mwanzo, unaanza. Ndio hii inaita takhali kabla tahali, yani takhali, naacha kila kitu haimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, naacha kila vitendo au vile navolelewa kama sio sawa au ghalat. Hii ndo almafrud niwe niache. Itakuwa mwanzo kidogo tabu, unaweza kuungua na ile dhiki na ile tabu na ile, kwa sababu mazoea, hujazoea vile, lakini baadaye enda na utakuwa unayo mwisho unang'ara na mzuri na una nur. Pia Ibn Qayyim kasema maneno mazuri, kasema alwusul ila almatlub, kufikia ile kitu unakitaka, yani aljanna, mawquf ala hajri alawaid, inategemea vipi utahama ile vitu ulizoea kama vibaya, vitu vitendo na nishazoea vitu vingi, nikivihama hivi, nikivikata vile vitu na moyo wangu unishika. Sasa hivi kuna watu wanafanya ushirikino, moyo wao unishika ushirikino. Ukimwambia hii haram, haifai, hii ushirikino, anaenda kwa uganga, anafanya uchawi, anafanya mambo mabaya, hii yote ushirikino. Na unaingia katika vitendo vibaya, na labda watu wanileleka hivi kuamini hivi vitu. Kwa hiyo ukiwa unikata hivi vitu ulivyozoea, kwa sababu vinakupeleka njia mbaya, na maana hivi vitu wewe unavishika na viko katika moyo wako na unavizoea na unileka nayo. Mambo mengi bani Adam tunavifanya khata. Ukiwa unasema la, nitabadilika mimi, nitakata hivi vitu, kwa hiyo wewe unahama. Kuhama hapa maanake mimi nitabadilika. Subhanallah. Kisha tunaenda Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari alimwandikia Sayyidina Umar bin Khattab, akamwambia inatujia barua kutoka kwako lakini hazina tarehe. Sayyidina Umar akawachukua masahaba akaanza kuwashauri tuanze tarehe yetu ya Kiislamu wapi? Wakamwambia alivyo kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakasema wengine la, alivyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema la, alivyohama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja Madina. Sayyidina Umar akasema hii hijra ndo hiyo, kwa sababu hijra ndo furqan. Furqan yani dalil baina alhaqi na albatil. Alhijra alivyohama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndo inikata na inaonyesha alhaq na albatil. Kwa hiyo pia tunajifundisha eno hata tarehe yetu sio watu, sio kuzaliwa kwa mtu au shakhsia atawe huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi tarehe yetu inaenda kwa din na aqida ilivyoanza na ilivyoanza kuonekana. Subhanallah, yani sio kwa watu kama vile Wakristo au Wayahud au pahali popote. Si tunachukua kwa dini yetu vipi ilivyoanza kuonekana na kusambaa. Taib, kisha wakasema taib, tuanze tarehe yetu masahaba mwanzo ya Ramadhani. Fa Sayyidina Umar akasema la, tuanze Muharram. Muharram ndo mwezi wa kwanza wa mwaka wetu wa Kiislamu wa Hijri. Kwa nini Muharram? Mwezi wa haram, na Dhulhijja ule mwezi wa 12 na mwezi wa mwisho, inakuwa watu Waislamu walimaliza faridha kubwa, ile faridha namba 5 al-Hajj, na pia ule mwezi wa haram na wanamaliza mwaka kwa huo mwezi wa haji na mwezi wa haram, na unaanza Muharram, na mwezi ule wa Muharram ndo mwezi min al-ashhur wa haram na al-hurum. Na nikakwambieni miezi zile za haram na al-ashhur al-hurum, miezi minne katika miezi za Kiislamu, Muharram na Dhulqa'da na Dhulhijja na Rajab, hizi miezi minne. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala, nikakwambia ni maana yake nini? Maana yake min ta'adhim, naadhimu mwezi, nikiadhim sifanyi maasi, kwa sababu maasi yanakuwa adhim, yanakuwa makubwa na yanakuwa kubwa kubwa sana, na nifanye sana kheri na mema na taa, kwa sababu pia zinakuwa kubwa katika hizi miezi, na kuwa naadhim ile miezi Allah kaiadhim. Yani ona wewe moyo wako unakuwa unaadhim, unamaliza mwaka na unaanza kwa mwaka, moyo pia unaadhim. Kwa hiyo utafikia daraja at-taqwa. At-taqwa kuadhim ile kitu Allah kaiadhim. Subhanallah. Kwa hiyo ndo hivi nianza mwaka wetu wa hijra.
Hijra, kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Madina, ilikuwa ndo kwanza kuzaliwa time yetu ya Kiislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhakirhum biayami llah, wakumbushe kwa siku za Rabbil Alamin. Siku za Rabbil Alamin siku gani? Siku za neema na siku za balaa na siku za dalili na siku za raha na furaha na siku za huzuni. Kwa hiyo lazima zile siku tufahamu zile siku za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka alivyoshuka Iqra mpaka Allah kashusha ya ayuha almudaththir qum faandhir, kafanya vitu vitatu. Kwanza kujenga al-insan, bina al-insan, kumjenga bani Adam, kumlea, kumtengeneza na kujenga mujtama, kujenga jumuiya ya Kiislamu, kisha kujenga namba tatu nchi. Subhanallah, hii nchi ndo ilizaa hadhara ya Kiislamu, na hii ni kuja kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawekeza time na kwa miaka 23, kastathmir time kwa miaka 23, ndo hivi kajenga bani Adam na kajenga ujumuo na kajenga nchi, na hii ndo ikafanya ustaarabu wa Kiislamu ukaenda kila pahali duniani. Na hapa tunachukua darsi namba 3. Darsi namba 1, nia yako iwe sawasawa, iwe nia kheri. Darsi namba 2, alwala, uaminifu uwe lillah subhanahu wa ta'ala na dini ya Kiislamu. Darsi namba 3 katika darsi ya hijra ya kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Madina Munawwara, da istithmar zaman, uwekezaji wa time. Uwe ufikirie mimi ni vipi naifanya hii time yangu kwa nafsi yangu, kwa watoto wangu, kwa nyumba yangu, na nitawacha nini mimi baadaye? Alama gani nitaiwacha? Athari gani nitaiwacha baada nikifa? Ndo hii time ndo kama chombo au bakuli, unatia vile vitu ulivifanya kwa dini yako na umma yako na nafsi yako pia. Kwa hiyo kitu gani jiulize unawacha? Na ukiwa uko katika ghafla, amka. Fafiru ila Allah, amka uanze kufanya, utizame watoto wako ni walea vipi. Hal hawa watoto utawaacha kwa dini ya Kiislamu? Hal hawa watoto wanajua fiqh, wanajua ilmu, wanajua Qurani, wanajua? Hal wewe mwenyewe unafahamu dini yako? Kitu gani ukiacha? Una miaka mingapi wewe? Ona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 23 kafanya yani maendelezo na hadhara ya Kiislamu inifika mashariki al-ardhi na magharibi. Kwa hiyo darsi namba 3, kitu gani naacha katika baada ya kifa, alama gani, athari gani? Na pia subhanallah, kama mnavyojua inno alivyohama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min Makka ila al-Madina, akamtegemea Rabbil Alamin na akatawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala. Pia akachukua kwa sababu anasema Al-Hakim Ibn Ata Al-Askandari, anasema vipi unaomba min Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie karama na kitu kun fayakun, na wewe haujafanya katika nafsi yako uache zile vitu sio sawasawa. Yani maana kwa Kiarabu anasema yeye, kaifa tatlub an tukhraq laka alawaiq wa anta lam takhriq min nafsika alawaid, yani vipi unaomba karama ile ya ajabu iwe kun fayakun kitu, na wewe haujafikia ile istiqama na iman, na uache kila ada mazoeo mabaya. Subhanallah, laana Allah subhanahu wa ta'ala kwake akitaka kitu kinakuwa kun fayakun subhana, na anayo jeshi hatujui katika ardhi na sama, na yeye qadir subhana ene amnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jeshi yake subhanahu wa ta'ala. Lakini
Kamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afanye plani au afikirie vipi ahame, achukue kwa sababu zote na atawakkal ala Allah kabla kwa kila kitu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya plan kabla hajatoka kutoka Makka ila Madina. Kachukua chakula, kachukua rafiki, kaenda na dalili na muonesha njia, kajificha katika ghar. Alikuwa Almadina Munawara iko north, kaenda yeye kwanza south, kwa sababu wafikirie wakufar Quraish ndio yeye kaenda south, lakini kakaa siku tatu kisha baadaye akaenda north walivyofikiria, yani wapoteza njia. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwacha Saidina Ali bin Abi Talib alale ule usiku, kaondoka. Pia kaambia urudishe amana. Kwa hiyo yeye kafanya kila kitu kwa plan mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Hii inatufundisha kwa kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min Makka ila Madina, innu tufanye, tuna haja ya kitu, tunataka kufikiria kitu, tunataka kusoma, tunataka kazi, tunataka kufanya chochote katika maisha yetu, tunataka kujenga nyumba, lazima tufanye plan, lazima tuweke plan, na pia tutawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala, tuchukue kwa sababu, lakini pia tusiache Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo rabbil asbab. Subhanallah, tukiona wazungu wanichukua kwa sababu kila kitu wanakwambia ilmu, ilmu inafanya hivi na hivi, wakawacha Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi leo Waislamu tuni sana tunatawakal, yani Allah tafanya Allah, na tunalala, hatusomi, hatuendelei, hatufikirii, hatufanyi, tunataka kama muujiza min Allah subhanahu wa ta'ala, na hii haifai. Na Allah subhanahu wa ta'ala kama fi Quran Karim kamwambia Sayyida Maryam alivozaa, na yeye yuko katika time ya yani dhaif na mdogo katika umri, na sasa kazaa, akamwambia wahuzi ilaiki bijidhi nakhla, tingisha ile mti wa mtende, na wewe unajua kama ule mtende jidh yani unikatwa ule mzizi wa mtende mzito na mgumu, na hawawezi wanaume hata wengi waitingishe. Vipi mtoto wa kike kwanza kazaa na yuko dhaifu, lakini kwa sababu afanye sababu, afanye kazi, ndo hii Allah anatutaka kuchukua, tuchukue kwa sababu, na pia tatawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe kuna farq bain tawakkul, unatawakkal na unafanya sababu, hii ndio tawakkul. Lakini so unatawakal utasema kama unaongojea muujiza, hamna kitu itakuja kwa muujiza, la, ndo hii. Kwa hiyo subhanallah, tuchukue katika mafundisho ya alhijra innu tutawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala na tufanye kila kazi na tuifanyie plani na tuifanyie kazi kwa sababu tufike, laana kila kitu hapa Allah kaiweka kwa sunna. Walan tajida lisunnati llahi tabdila walan tajida lisunnati llahi tahwila. Ndio hivyo baadaye ikaja kheri na madad na nusra kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaenda akamjenga bani Adam, insan kamfanya. Vipi kajenga insan? Kwa sababu alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa Makka aina ya watu wawili, watu wako katika jahilia na dhalal, na wanaabudu sanamu na wanakunywa pombe na wanafanya vita bila sababu, na watu wengine ahli alkitab wa Yahud na Wakristo wanabadilisha dini yao, wanabadilisha maneno katika vitabu vyao na wakasahau ayati llah, washtarau biayati llahi thamanan qalila. Hata innu katika alhadith ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allah subhanahu wa ta'ala kaona katika hii ardhi akawachukia wote Warabu na wale sio Warabu, ila kidogo kwa watu wale Wayahud na Wakristo ahli alkitab. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alivoleta hidaya ya hii dini, kamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baraka ya nubuwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanihidika na ikafika hii dini mashariki al-ardhi na magharibiha.
Lakini alifanya nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kitu cha kwanza kasafisha akili za watu kwa ukhabithi na kwa ibada ya masanamu, kaiwacha hur hii akili iende na ipate hidaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ingie katika dini ya Kiislamu na irudi katika ile fitra ya salama na iman billah na malaika yake na vitabu vyake na manabii na kwa qadar khair yake na shari yake. Kwa hiyo watu walikuwa kwanza katika akili zao wako kama katika ghaibuba, na wanajisalimisha kwa mambo ya ukhabithi na hayana akili na ujahil na kumwabudu masanamu na miti na mawe. Subhanallah, ila kaiharir, kaiwacha hur hii akili na kairudisha ila ibadati Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika alhadith kasema, almuhajir, yule mtu kahama, yule alihama kwa vile vitu Allah subhanahu wa ta'ala kavikataza. Almuhajir man hajar, yule mtu alihama, yule alihama vitu Allah subhanahu wa ta'ala alivikataza, manaha an. Na alivyoulizwa imani gani bora, kasema alhijra, kuhama. Wakamuuliza tuhame katika kitu gani? Kawambia uhame asu, uhame vitu vibaya. Subhanallah, na ubaya, uhame ubaya. Kwa hiyo kaanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujenga watu na kuacha vitendo vibaya na kuwafundisha ino hii wako katika jahilia, wako katika dhalal, na kwenda kwa baadaye, kisha wakaanza kwa kuingia katika dini la. Na ukiona katika ile time Waislamu wako Makka kabla hawajaenda kuhama ila Madina, Allah subhanahu wa ta'ala hajawapa amri kupigana, walakin kufanya vita. Hata inna Allah subhanahu wa ta'ala katoa fi al-Quran Karim ile mwanzo, kufu aidiakum, yani msipigane, msifanye vita, wa aqimu salat. Na akawaamirisha Allah subhanahu wa ta'ala bisafhi aljamil, kusameh, na alhajri aljamil, kuhama kwa vizuri, na sabr aljamil, kusubiri kwa uzuri. Safhi aljamil, kusameh bila laumu, na alhajri aljamil, kuhama bila kulipiza kisasi, unasameh bila kulipiza kisasi, na sabr aljamil, unasubiri bila kushtaki. Baada hivi walivyofuatilia vile Waislamu wakafanya ibada ya sala na hawajapigana, hawajafanya vita, na wakafanya kwa safhi aljamil na alhajri aljamil na sabr aljamil. Ikaja wufud katika time ya hajj, ikawa akaonana nao, ndo ikawa alaqaba alula. Kisha akaonana nao mwaka wa pili, ikawa alaqaba athania. Kisha ilivyozidi adhabu ya wakafiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia wahame waende ila Alhabasha. Alhabasha kutoka katika nchi ya hofu ila nchi ya aman, kwa sababu kuna mfalme hadhulumu mtu. Subhanallah, ndio ikawa kuhama ya kwanza. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam kafanya plan kama kumpeleka Sayyidina Mus'ab ibn Umair radhiallahu an ila al-Madina al-Munawwara, kuanza kuwafundisha watu na kuwaingiza watu katika dini ya Kiislamu. Subhanallah, Sayyidina Mus'ab kaanza kuwaita watu al-Madina Munawwara na wakaingia watu katika dini ya Islam. Darsi nyingine tunajifundisha katika darsi ya hijra ya kuhama, inna balighu anni walau biaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lazima mtu huwe unajifundisha, lazima mtu unayo hata aya moja unisikia maana yake, tafsiri yake, wafundishe wenzako, kwa sababu haujui Allah tamhidi mtu gani, haujui Allah katika mkono wako ataingia katika Islamu nani. Kwa hiyo lazima uwe unayo ilmu, Wewe ujifundishe, kwa sababu upeleke hii dini na ufikishe kwa watu, kwa familia, kwa rafiki, kwa wapenzi, hata katika safari, hata katika unakuwa unayo ilmu. Ukiwa unayo ilmu unaweza kuwasaidia watu. Ona Sayyidina Mus'ab ibn Umair, watu wakubwa wakubwa min sahaba wanaingia katika Islam kwa mkono wake. Watu wa Ansar wanaingia, wakubwa wa Ansar wanaingia katika Islam kwa mkono wake, kwa sababu alikuwa nayo, kawacha alama, kawacha athar. Subhanallah. Kaslimu katika mkono wake Sayyidina As'ad ibn Muadh. As'ad ibn Muadh alivyokufa, arshi Allah initikishika. Kaslimu katika mkono wake Usaid ibn Khudair. Usaid ibn Khudair, malaika walikuwa karibu na yeye pale yeye anasoma Al-Quran. Kaslimu katika mkono wake Amr ibn Jamuh. Amr ibn Jamuh hawa katika makubwa wa sahaba. Subhanallah. Kwa hiyo akaanza kujenga na kumlea watu, kawalea watu katika akili. Baada ya kuwalea watu, kaanza kujenga ujumuu na nchi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja Al-Madina Munawwara, vitu vitatu kavifanya. Ya kwanza kajenga msikiti, ya pili kawafanya Muhajirin na Al-Ansar ndugu, ya tatu kafanya mapatano na Wayahudi. Tuanzie ya kwanza, msikiti. Subhanallah, msikiti ndo katika ile time ina mathil, ina present nchi na family na ujumuu. Msikiti subhanallah, ilivyoanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kamwacha ngamia yake Al-Qaswa anaitwa, na sahaba kila mtu anataka kumshika, akamwambia mwacheni. Kwa hiyo anakaamrishwa, anajua yeye wapi ataenda. Alipofika katika ile pahali Mubarak ile yuko pahali ya msikiti Al-Madina Munawwara, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaanza kujenga yeye na masahaba. Alikuwa mkono kwa mkono wanajenga, anabeba matofali, anashika nao, anafanya kila kitu. Na hii dars, kila kitu ukiwa unakifanya, kifanye kwa nafsi yako, wasaidie wenzako, uwe pamoja, umoja, uwe pamoja. Na alikuwa mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, na yeye anajenga, anaomba, anasema la aisha illa aishul akhirah, Allahumma la aisha illa aishul akhirah, hamna maisha illa maisha ya akhira. Irham al-ansara wal muhajira wa irham wal ansar lil muhajira. Na masahaba walikuwa wanamjibu wanasema hivi, vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afanye kazi na sisi tukae tunamtizama? Haitafaa. Kwa hiyo walikuwa wanafanya nashid katika msikiti, na msikiti wanafanya ibada, na ilikuwa kama jamia lililm, university ya ilmu, na ilikuwa pia wanafanya qadha, wanahukumu, na ilikuwa pia katika msikiti wanakuja maskini, na ilikuwa barlaman, na walikuwa wanatashawar, na ilikuwa pia wanampa mkono yule khalifa, na pia walikuwa wanatoa mashairi. Subhanallah. Na msikiti tukisema masjid, masjid yani pahali ile mtu anasujudu, na hii pahali hamna mtu anakuwa karibu lillah subhanahu wa ta'ala kama uwe unisujudu. Na subhanallah, sala hii inakuwa katika msikiti ndio ibada peke yake ili Allah subhanahu wa ta'ala kaifaridhisha katika Makka. Ibada zote zilifaridhishwa katika Madina Munawwara, na pia ibada peke yake sala ili Allah subhanahu wa ta'ala kaiamirisha katika samaa. Ibada zote zinifa Allah kazi, amri zake zilikuwa hapa katika ardhi. Kwa hiyo ikawa msikiti ndio pahali ya nur, na wakawa wanaume na wanawake na watoto wote wanaingia katika msikiti wanajifundisha ilm. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawacha siku ya Alhamis kuwafundisha wanawake, wakatoka alimat sahabiyat. Subhanallah. Na pia ilikuwa pahali ya kuhukumu, na walikuwa ahli sufa, wale maskini wa Madina wanakuja pale, na alikuwa anahudhuria, anatayarisha jeshi na anakata ghanaim, Na anasikiliza shairi kwa Hassan ibn Thabit. Kwa hiyo msikiti ilikuwa ndio pahali kufanya na kujenga nchi. Subhanallah. Na kitu cha pili kakifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Almadina, kaakha baina almuhajirin wal ansar, kawacha ndugu. Subhanallah, kawacha ndugu kwa sababu nchi haiwezi kujenga bila watu wawe roho zao safi, wawe wana ukweli, wawe wana mapenzi. Almuhajirin Allah subhanahu wa ta'ala kawasifu innu wao watu wa sidq, watu wa ukweli, na al-ansar wale watu wanatoa, wanaathir hata wakiwa wanayo dhiki, lakini wanatoa, hamna chuki, hamna wadui. Subhanallah, nikakaa natizama Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran al-Karim anasema wanaza'na ma fi sudurihim min ghil. Naza'na yani tunitoa chuki yoyote katika moyo wao. Kwa nini na sisi tushafika aljanna? Kwa nini Allah anaitoa ile chuki? Hal tutakuwa tunayo chuki? Unaambiwa unaitolewa chuki zozote, kwa sababu yule mtu ana chuki haenjoy katika maisha yake, hahisi furaha hata awe na neema vipi, anakuwa ana hasad, anatizama za wenzake, haoni zile neema yeye anayo. Ndio hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyojenga Madina Munawwara, kajenga mujtama umoja wa wako pamoja kwa kheri na tahara na ukweli na bila hiqdi, bila hasad, bila wadui, bila chuki, wa wote wanapendana fillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada hii, kwa sababu vipi hautajenga nchi bila kutoa ugomvi na uadui. Baada hii alivyofanya umoja kwa Waislamu, kafanya upatano na Wayahudi. Subhanallah, na ikaitwa hii dusturi al-Madina, Sahifat al-Madina inaitwa hii dusturi iliandikwa pale ikaitwa Sahifat al-Madina. Subhanallah, ndo kaenda baada hiyo kufanya haki ya wale watu sio Waislamu, haki kama wao wako hur kuabudu, wako hur kujenga ibada zao, wako hur kufikiria. Talama wao hawajatufanyia vita, lazima sisi tuwatriti kwa kheri na khuluq na akhlaq nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tujadilhum illa billati hi ahsan, usibishane nao ila kwa kheri na kwa vizuri. Illa alladhina dhalamu, illa wale watu wanatudhulumu, wale wengine, wale tofauti, wale watu wanatufanyia wadui na wanatufanyia vita hawa tofauti. Fahamu? Subhanallah. Na lazima tukubali kama wenzetu tofauti na sie, tofauti katika lugha, tofauti katika rangi, tofauti katika dini. Hii lazima tukubali, lazima tutaishi katika nchi kuna utofauti. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Allah kasema katujalia watu na makabail na tofauti kwa sababu tujuane. Na hapa maana ya kujuane taaruf, yani maana yake tatu. Taaruf yani kujuana, taaruf yani almaarifa, nimfahamu mwenzangu, nimjue mwenzangu, nipate ilmu kwake, nijifundishe vitu vipya kwake kwa maisha, na pia ni badlil maruf, yani nifanye maruf kwake, nimfanyie maruf. Na pia tusisahau kama sisi wote kwa Adam, baba yetu mmoja Adam, hata iwe dini yetu tofauti, hata iwe rangi zetu tofauti, hata iwe mila zetu tofauti, lakini sisi tunarudia li Adam na Allah mmoja. Allah, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema ayuha nnas inna rabbakum wahid, Mungu wenu mmoja Allah subhanahu wa ta'ala, wa abakum wahid, ndio Sayyidina Adam. Na hawajapata wale watu sio Waislamu haki kama walivyopata katika Islam na nchi za Islam. Islam ini kubali kila aina ya watu, wanikubali Waturuki, wanikubali Furs, wanikubali Waroman, wanikubali yote, waniishi kwa nchi ya Kiislamu kwa salam na aman na uhuru. Subhanallah, na waniachiwa waabudu kama wanavyotaka bila kuingilia kwa dini zao. Islam Dini ya salam na aman. Na subhanallah, alhijra hii ndo maana alhijra, kuhama. Hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min Makka ila Madina, maana yake pia nijifundishe inno lazima mi daiman niwe nahama ila Allah. Na subhanallah, ukiona haditha alhijra fi alquran alkarim, Allah subhanahu wa ta'ala alivyotokea ghazwat ya Badr ikashuka surat al-Anfal, ikatokea ghazwat ya al-Khandaq ikashuka surat al-Ahzab, ilivyotokea ghazwat ya Uhud ikashuka surat Ali Imran. Alhijra subhanallah, لأنه ilianza baada alhijra ndo ikawa baraka ya kufungua Makka na vita Waislamu na makafiri, na wakashinda na ikawa Islamu inienda katika jazira al-Arabia, na ikaanza Alislam kupanuka na kuendelea na kufika paka China ila al-Andalus Spain. Ikawa thamara hii yote baraka ya alhijra an-nabawiyya, kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min Makka ila Madina. Ndio hivi ikashuka suwar, so sura moja kama vile katika vita sura tu inazungumzia hivi, la, alhijra inazungumzia sura nyingi, inazungumzia alhijra, inazungumzia Ali Imran, alhijra inazungumzia Nisa, katika surati Nisa inazungumzia alhijra, katika surati Al-Anfal inazungumzia alhijra, katika surati At-Tauba, surati An-Nahl, surati Al-Hajj, surati Al-Hashr, surati At-Taghabun, surati Al-Mumtahina. 9 suwar, sura 9 inazungumzia mambo ya alhijra, ya kuhama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min Makka ila Madina. Na hijra ya mtu yoyote anahama kwa sababu darsi zake haziishi, kwa sababu ibra zake na mauidha yake kubwa, kwa sababu lazima mimi niwe Muislamu yule anahama almuhajir almuasir ila Allah subhanahu wa ta'ala, yule anahama kuacha shahwa zake ila alistiqama na taa, yule anahama ila rabbil alamin kwa kujidhalilisha ila Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye daiman anahama lakina ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na alhijra pia inaweka umma ya Kiislamu, inatoa katika ujinga na ujahil ila maendelevu. Alhijra pia inakutoa katika jahil kwa ilmu na kujua. Alhijra inatufundisha mambo mengi, uwe kwa muwe pamoja, siwe muwe kila mtu peke yake na mnafanya ugomvi, la, mnakuwa pamoja na umoja na taawun, na inakutoa katika maradhi ila alilaj, na unahajir na unajaribu uwe urudi katika ile akhlaq na kujenga hii al-ard kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka. Kwa hiyo ikija time ya alhijra, lazima tukukumbuke kwa nafsi zetu kitu muhimu, vipi tu use na tuifanye istithmar hii time ya umri yetu sisi, yani tuizidishe umri yetu kwa kujibadilisha nafsi yetu na kufanya mambo mema na kuacha alama na athar baada tukiondoka. Hii ndio darsi muhimu, laana Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi watu ila walivyojibadilisha nafsi zao kwanza. Na insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tubadilike kwa vizuri na kheri na hidaya na tawfiq, na ajalie umri yetu ile inakuja na mwaka ule unakuja unakuwa mwaka kheri kwa Islamu. Allahumma ya mughayyir al-ahwal ghayyir halana min halin ila ahsani hal, na ajalie huu mwaka 1446 uwe mwaka kheri na baraka na nusra kwa Islamu wote, na atujalie hidaya na riziki wasi na baraka na baraka kwa watoto wetu, nafsi zetu, mali zetu, time zetu, na jalie umri yetu ile inakuja kheri na baraka kushinda umri yetu iliondoka. Kila amu antum bikhair ya mwaka mpya wa hijra. Na nitasimama mimi miezi miwili na nusu.
Naenda ijaza livu, kisha insha Allah tutarudi labda katikati ya mwezi wa 9 biidhnillah. Msinisahau kwa dawa zenu. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, salatan tahullu biha uqdatina wa tufarriju biha kurbatina wa tanqidhuna min wahlatina wa taqilu biha athratina wa taqdi biha hajatana wa tughayyir halana wa hal almuslimina min halin ila ahsani hal. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.